Tulifanya kila mbinu ya kisiasa kujaribu kutokuingia kwenye mvutano ambao hauna sababu, lakini bado juhudi zetu za kisiasa hazikutusaidia sana. Tulisema vile vile tutatumia mbinu mbalimbali za kidiplomasia na tulifanya hivyo. Viongozi wetu waliengage na makundi mbalimbali, viongozi wa dini, wabunge wenyewe, viongozi wa vyama vya Chama cha Mapinduzi, baadhi tuliwaona, viongozi wa staff tulijaribu kuwaona, ili kwamba wajaribu kufikiria, wasifikirie tu kukomoa upinzani, lakini wajue kwamba je, tukiukomoa upinzani demokrasia katika nchi yetu tunaipeleka wapi? Kwa hiyo kwa kweli juhudi nyingi zilifanyika, na hata mtakumbuka hata pale ambapo sheria ilipitishwa na bunge, bado viongozi wenzangu wakati niko gerezani walimwandikia Rais Mheshimiwa Rais Magufuli barua kumtaka na kumshauri asisaini sheria ile kuipitisha, ili iendelee kuangaliwa kwa undani zaidi, je, inaua demokrasia kiasi gani? Lakini pamoja na Mheshimiwa Rais kuandikiwa barua, rais hakujibu, wasaidizi wake hakujibu, serikali yake haikujibu, pengine walipuuza, aliendelea akasaini sheria ile. Wabunge wetu walielekezwa wafanye kila waliloliweza ndani ya bunge kama njia ya tatu ya kuzuia ile sheria. Na kwa kweli tunawashukuru wadau wengi sana walijitokeza, ambao ni wanasiasa na wasio wanasiasa, ambao waliona athari ambayo tunaijenga katika taifa letu. Nao walikuja Dodoma, walifanya kazi Dar es Salaam, lakini bado vile vile haikuwasaidia. Sasa ni kwa bahati mbaya sana, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba shauri lile hatimaye rais alisaini ule muswada. Na bahati mbaya sana maoni mbalimbali yaliyotolewa na wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, hata mabadiliko ambayo yalipendekezwa mpaka na kamati ya bunge ya sheria na katiba, bado katika hatua ya mwisho ya upitishaji mswada ule ulipitishwa kama serikali ilivyotaka bila kuweka maanani maoni au ushauri wa wadau wowote wale. Sasa hili jambo lilikuwa ni jambo la bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana kwa nchi yetu kwamba kunaweza kuwa kuna kiburi kilichopitiliza, kiburi na jeuri ya viongozi wetu kwamba wao wanachokitaka wao lazima kiwe bila kujali Watanzania ama wadau wengine wanalalamika nini ama wanazungumzia nini. Sasa baada ya hayo, waheshimiwa, kama mnavyojua, rais alisaini sheria hii tarehe 13 mwezi wa Februari mwaka 2004, ambao ni kujaribu kutafuta mahakama ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice iingilie kati na kuzuia sheria hii kutumika na itangaze kwamba sheria ile ni batili inayokiuka vifungu vya 6, 7 na 8 vya mkataba wa ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo sisi vyama nane, mimi tumefungua kupitia kwa viongozi wetu kesi namba 3 ya mwaka 2019 ambayo imepokelewa rasmi katika mahakama ya Afrika ya Mashariki kule Arusha tarehe 12 Februari kueleza malalamiko yetu kuhusiana na sheria ile ambayo ilikuwa imepitishwa. Na kwa misingi hiyo serikali imepewa siku 45 kuweza kujibu malalamiko ambayo tumeyapeleka mahakamani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumepeleka mahakamani mambo mawili makubwa ya msingi. La kwanza, kuipinga ile sheria kwamba inakiuka misingi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu, na mahakama ya Afrika ya Mashariki ina mamlaka ya kuingilia kati na kusema na kuitafsiri ile sheria na kukubali itumike ama isitumike. Bado mahakama ya Afrika Mashariki ina uwezo huo. Lakini jambo la pili, tumeomba kabisa kipekee mahakama ya Afrika Mashariki izuie serikali ya Tanzania kuendelea kutumia ile sheria hadi hapo hilo swala la msingi tunalopigania mahakamani litakapokuwa limefanyiwa ufumbuzi. Hilo ni jambo la pili ambalo tunalipinga sana na tunaiomba sana mahakama ya Afrika Mashariki isimamie haki, itende haki na ione haki inatendeka. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo naona lazima tuwaeleze ndugu waandishi wa habari kwamba sisi vyama nane tunaona athari ya demokrasia katika nchi yetu. Tunaona namna ambavyo vyama vyetu vinakwenda kuuawa kwa sababu ya mshindani wetu hataki mbinu halali za kushindana kwa hoja za kisiasa na kwa sera za kisiasa. Tunatumia sheria ambazo tunaziunda kwa ajili ya wingi wetu ama wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge kwenda kutengeneza sheria ambazo zinawaumiza Watanzania wote wakiwemo wana CCM wenyewe. Kwa hiyo Vifungu mbalimbali ambavyo vimekiukwa ni vingi, wa ndugu waandishi wa habari, vyote tumeorodheshea, tutawapa nakala ili muweze kwenda kujisomea wenyewe na kuweza kuziandika na kuziripoti katika ukamilifu wake. Viko vifungu zaidi ya 12 ambavyo tunavilalamikia katika sheria ile ya vyama, ya marekebisho ya vyama vya siasa, na kama nilivyosema mtapata nakala yenu ambako mtaweza kuona hususan tunazungumzia nini. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza la msingi sana ambalo nilifikiri tuwaambie waandishi wa habari. Jambo la pili ambalo tunakusudia kuzungumza na ninyi leo ni kuhusiana na serikali na uchaguzi, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mimi nitamwomba Mheshimiwa Fahmi Dovutwa, mwenyekiti wa UPDP, alizungumzie hili na wenyeviti wenzangu nao waweze kupata nafasi ya kuzungumza. Alafu baadaye tutazungumzia suala la CAG. Ili tunafikiri anaweza kazungumza dada yangu Dorothy, anazungumza mzee Rungwe pale, wanaweza kalizungumzia swala la CAG. Hayo ndio masuala matatu ambayo tunakusudia tuyapeleke kwa Watanzania wenzetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nimezungumzia la Afrika ya Mashariki, na kesi ile ni kesi ambayo inaitwa ni Freeman Aikaeli Mbowe and four others against the United Republic of Tanzania. Viongozi wanne miongoni mwetu tuliwateua wawe wawakilishi wa vyama vyote katika kesi hii ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mbowe mwenyewe ambaye ni mimi, kuna Mheshimiwa Maalim Seif, kuna Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kuna Mheshimiwa Rungwe na Mheshimiwa Salum Mwalimu. Hawa kwa pamoja tumefungua shtaka hili katika hiyo mahakama.